Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ameishutumu Marekani kwa kuhusika moja kwa moja katika milipuko iliyoharibu pakubwa mabomba ya gesi ya Nord Stream yanayounganisha Russia na Ujerumani kupitia bahari ya Baltic mwezi Septemba mwaka jana. Hata hivyo, Lavrov hakutoa maelezo zaidi ya madai yake wakati wa mahojiano kwenye TV ya serikali. Rais Putin hapo awali aliishutumu Uingereza kwa kulipua mabomba hayo, jambo ambalo London ilikanusha vikali. Waendesha mashtaka wa Sweden mwaka jana pia walipata mabaki ya vilipuzi kwenye eneo la mabomba yaliyoharibika na kuthibitisha kuwa hujuma mbaya ilifanyika. Wakati huo huo, Sergei Lavrov amesema Moscow ina mikakati kabambe ya kuharibu mipango inayoiunga mkono Ukraine yaliyopangwa na washirika wa magharibi kuadhimisha kumbukumbu ya Russia kuivamia Ukraine mnamo Februari 24 mwaka jana. Lavrov amesema wanadiplomasia wa Russia walikuwa wakifanya kazi jambo fulani kuhakikisha matukio yanayoongozwa na nchi za magharibi huko New York na kwingineko sio pekee ya kuleta tahadhari kubwa kwa dunia.